Yes, what's poppin everybody? Hii ni Kiswahili TV. Of course tuko hapa kwa ajili ya kupatiana taarifa mbalimbali zinazoendelea ulimwenguni. Lakini mimi naomba nikusogezee hii taarifa kuhusiana na MVP, Half Man Half Amazing, the King of Interviews, Lil Ommy kutoka Wasafi Media. Huyu ni mtangazaji nguli zaidi wa vipindi vya burudani kutoka hapa Tanzania, na pia amewahi kuwa nominees au kuwa nominated kwenye tuzo za watangazaji bora Afrika na kuweza kuchukua tuzo na kuiwakilisha Tanzania kwa upande wa tuzo za utangazaji wa vipindi vya burudani. So huyu Lil Ommy leo ameweza kushangaza ulimwengu, lakini pia ameweza kushangaza Tanzania baada ya kuweka wazi jumba lake la kifahari ambao pia yeye anaita ni kama hekalu kwa sababu ametumia gharama kubwa zaidi kujenga au kutengeneza mjengo huu. Na hii ni kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram wa Lil Ommy. Ameandika caption ya maandishi marefu kuelezea namna gani amekuwa akipitia heka heka wakati anakamilisha jumba lake au jengo lake. Lakini pia caption hiyo iliambatana na picha pamoja na video za mjengo huo kama unavyotazama hapo juu kwenye video hii. Nikimnukuu Lil Ommy anasema, haikuwa rahisi ila kwa uwezo wake Allah imewezekana. God did it. Kwa kazi hii hii ya maiki ya utangazaji basi na Allah amejali ya Machi 1 hekalu limekamilika. Asante Mungu, familia yangu na wadau wangu wote ninaoshirikiana nao kwenye kazi. Mama, endelea kupumzika salama, najua huko uliko unafurahi hatua hii. My boys got a place they call home. Hapa nasubiri kukabidhiwa rasmi na mafundi, halafu tushukuru kwa hiki. Tuweze kujumuika ndugu jamaa na marafiki, tule na tunywe kwenye hekalu la MVP. Lina ngazi za uvungu, swichi za AI, unaongea nazo kwa sauti, taa zinawaka au unawashia kwenye simu, bomba za maji ya sensa, ukiweka mikono yanatoka, taa za sensa, vioo vya tachi, pergola ya kioo, shower smart inasoma temperature, mota geti ina connect na simu pia na ina sensa kama kuna gari au mtoto geti halijifungi, nguzo ya waterfall yani fountain, CCTV kamera una connect ya simu tu. Vitu viko smart sana, yani tunaongea tu kwenye reels. Alhamdulillah imewezekana. Na umeme ukikatika kuna hybrid solar backup ipo ya kisasa. Kwa hiyo hao ni baadhi tu ya maneno ambayo pia ameandika Lil Ommy, half man half amazing, the king of interviews, kuhusiana na mjengo wake. Yeye pia analita hekalu hili ambayo pia ameweza kulizindua. Ni bonge la mjengo, ukilitazama hapo kwenye video nadhani unaelewa nini namaanisha. Of course vijana tuendelee kupambana kwa vitu ambavyo tunavifanya ili kidogo tutimize ndoto zetu na tuweze kutimiza mambo yetu ambayo pia tumekuwa tukiplani tangu tumeelewa ni nini kilichotuleta katika huu ulimwengu. Of course God did it kwa upande wa Lil Ommy, na nawishi kwa upande wangu mimi pia God did it very soon, na hata kwa upande wako mtazamaji wa Kiswahili TV, basi Mungu atafanya wepesi siku za hivi usoni, kwa sababu wewe mwenyewe unafahamu ni namna gani unatumia au njia gani unayotumia kupambana kwa ajili ya kujikomboa katika swala la umaskini. Komenti yako ni kitu cha muhimu zaidi katika video hii. Komenti yako ni kitu cha maana katika video hii ambayo pia nimeweka hapa. Mimi naitwa Simon Mr. Code 133 na hii hapa ni Kiswahili TV.